Safari iliyoanza mwendo wa saa 11 alfajiri ilifikia kikomo katika eneo hili la Faraboro, kilomita 30 kutoka Garrisa. Wasafiri wakijawa na sintofahamu baada ya barabara kufurika maji. Taswira hii iliwalazimu wasubiri kwa muda wa saa 8 kabla ya basi kutoka Nairobi kuwasili na kuendeleza safari upande mwingine wa barabara. Madereva wa malori hasa wanaosafirisha bidhaa zinazoharibika haraka wamelalamikia kupata hasara kutokana na hali hiyo na wametaka mamlaka ya barabara kuu kukarabati barabara hiyo.
Nimekuja huku kuchukua watu wangu, nimesikia wamekwama sababu ya hii mvua mingi. Unaona barabara vile imeharibika, tunaomba serikali watusaidie.
Katika eneo la Doldol, kaunti ya Laikipia, huzuni imetanda baada ya watu wawili kufa maji walipokuwa wakichimba mawe, huku mmoja akinusurika kifo. Kufikia sasa mwili mmoja umepatikana huku juhudi za kutafuta mwili wa pili zikiendelea. Wakati huo huo, wito umetolewa kwa wachimbaji mawe na wale wa migodi kuwa makini zaidi wakati huu wa mvua.
Maji ilianza kuongezeka, ni damu ndio ilifunja. Saa maji mingi ikaongezeka kwa laga, ikabeba gari.
Mimi ningetaka kuomba watu wetu, hata kama tunatafuta pesa, pia tuangalie uhai ni muhimu sana.
Huko Embu, watu wawili wamenusurika kifo baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko ya mto Mashamba katika wadi ya Makima, kaunti ndogo ya Mbeere Kusini. Juhudi za wakazi wa Makima za kulivuta gari hilo aina ya Probox zilifua dafu na kuyaokoa maisha ya wawili hao. Kufuatia kisa hicho, wakazi wameitaka serikali kujenga kivukio ili kuzuia visa kama hivi kutokea.
Serikali wameshindwa kunyamaza. Sasa sisi tunashindwa, kwani sisi tutahudumiwa na serikali gani kama kila wakati ni kilio, ni kilio? Kuvuka hapa kukiwa na maji, biashara zetu zinakwama, kwa vile hata mbondambonda ni vile tu saa ingine hatuongeagi, kwa vile mbondambonda ni kitu nyepesi, inafagiliwa na wananchi wanasaidiana, wanatoa.
Na katika kaunti ya Kericho, wanaume wawili wa umri wa makamo kutoka kijiji cha Chemangaisi walikufa maji kwenye makutano ya mito Chemangaisi na Kipsonoi. Wawili hao, Julius Tonui na Peter Terer, walikuwa wakijaribu kuvuka mto kwa kuogelea.
Lakini kusema ukweli, huyu brother yangu alikuwa anaendanga tu kufanya kazi hapo. Lakini shida yetu ni hii maji tu. Tulikuwa tumejitetea kuhusu kutujengea hii daraja ya kupitia.
Busara Naman, K24, saa 1.